Mheshimiwa Waziri ameshawasha gari, gari inaunguruma. Sasa waandishi wa habari, tafadhali hakikisheni sherehe ya gari. Anamkabidhi funguo mkuu wa chuo cha ualimu kwa Mtunguru, kumwambia gari na kukabidhi gari, ukaitunze gari, ukailee gari, ipate service kwa kadiri.
Wakuu wa vyuo, mmesikia kazi ambayo Mheshimiwa Rais wetu anafanya, na ualimu ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha kwamba tunaandaa rasilimali watu ambayo inaenda kutumika katika shule zetu za msingi na sekondari. Kwa hiyo tungependa walimu wanaotoka katika vyuo vyetu wawe wameiva vizuri. Zipo changamoto ambazo mlikuwa nazo, lakini mnaona ambavyo serikali inatatua changamoto zenu kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo leo hii nawakabidhi magari, ilikuwa ni mojawapo ya jambo ambalo tulikuwa bado hatujalifanyia kazi. Naomba magari haya yakatumike kwa lengo la kuimarisha utendaji katika mafunzo ya ualimu. Na wakuu wa vyuo au madereva wenu, haya magari sio ya kwenda kubeba mizigo yenu. Na mnajua kuna mizigo ya kila aina, kuna mizigo mingine inaongea na mizigo mingine haiongei. Hakuna kuyatumia kubebea mizigo, ni magari kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo naomba sana yatumike kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Lakini naomba magari haya yakatunzwe vizuri. Tumewapa magari haya sio mtumba, magari mapya kabisa. Kwa hiyo mhakikishe mnayatunza vizuri. Na gari ukilitunza vizuri, gari jipya unaweza ukalitumia kwa muda mrefu. Mhakikishe zile huduma za msingi ambazo zinatakiwa kwa gari, hata kama linafanya vizuri, kama muda wa kupeleka service umefika, lipeleke service. Kama lina tatizo dogo, usililazimishe. Subiri kwanza, kwani si ulikuwa una gari? Sasa kama ukipaki gari lako usubiri litengenezwe, ukatumia njia mbadala kwa siku mbili, kuna shida gani? Msiende kuyaua magari kwa kulazimisha. Gari linahitaji matengenezo, wewe unasema tu ngoja niende nalo hivyo hivyo. Hakikisheni kwamba magari haya hayafiki katika mikono yenu, miyatunze vizuri ili yaende kuwanufaisha watu wengi zaidi na muweze kuboresha mafunzo, utoaji wa mafunzo kama ambavyo imekusudiwa. Na hapa ni mwanzo, kutegemeana na jinsi mtakavyowatunza. Bado tunafahamu kuna vyuo vingine ambavyo ni vikubwa na pengine vinahitaji usafiri mwingine, lakini kwanza tunatathmini. Roma haikujengwa kwa siku moja, tunaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo mjue kabisa mko kwenye uangalizi, tena sio uangalizi mdogo, uangalizi wa kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tu nimalizie kwa kuwashukuru tena washirika wa maendeleo ambao hakika tunafanya nao kazi vizuri kwa pamoja, na niendelee kuhakikishia kwamba serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli iko imara kabisa katika kuhakikisha kwamba inawatumikia Watanzania, na serikali hii inatambua kwamba sekta ya elimu ndio nyenzo muhimu katika kuleta maendeleo katika taifa hili. Kwa hiyo serikali itaendelea kuweka kipaumbele katika sekta ya elimu kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu iliyo bora ili waweze kushiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa taifa letu.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.